Sifuna, as you head today for your interview on Citizen TV and wa happen kukuuliza your agenda, tell them we the people have decided it's one term. We the people are the real bosses to fund the campaigns. And we people, sisi ndio Sifuna. Na wakikupush sana wakuulize agenda ya muhimu, waambie agenda tumeishi kupewa tangu mwanzo. So hizo agenda tumeishi kupewa ndo tutatumia, mradi tu ni wewe.
Walai, of late nimekuwa supporter mkubwa sana wa Edwin Watenya Sifuna. Unapata hiyo point? Sijui kama unaipata, nataka uipate. Unless you convince me otherwise. I don't even think you can convince me otherwise. He's the only guy who is going to take Ruto home. Unapata hiyo point? One term.
Woza woza, leo ni on Tuesday na hakuna kazi ingine bana, ni kungoja Sifuna na Yvonne Okwara pale kwa The Explainer. Interview yenyewe mazejo itakuwa ni mambo bad. Sifuna bana ni mtu mwenye moto yake inaendelea kuwaka kadeila. Nimeona Morara anasema ati hii kitu yenye Sifuna ako nayo hii hype itaisha. Ati Morara anasema ye pia alikuwa na hype na ikaisha, so ati ya Sifuna itakuja kuisha. Lakini saa hata penye story yangu iko na hii interview yenye itakuwa inafanyika majioni, naona Mbogi inaambia Sifuna sasa inafaa ianze kukua the other way round, ati sio yeye anaenda kwa studio za Citizen, ni Citizen wanamtafuta wanakuja kwake. Nakwambia ni ngori.
Majamaa, tuambeni ukweli, Sifuna peke yake hawezi toa Ruto, Gachagua peke yake hawezi toa Ruto, Kalonzo peke yake hawezi toa Ruto. Tuambeni ukweli, ama man ni simple hivi. Kama wanataka kupeleka Ruto mbio mbaya, ni simple. Sifuna shika na Gachagua, shika na Kalonzo, hapo at least wanza wakatetemesha ule mjaste. Ule mjaste si mrahisi venye mnafikiria mjamaa. Wala ilifanyika tu tu. Ilibidi Rao ashikane squad nyingine yote ndio aweze kutoa Moi. Hivyo ndio inafaa 2027 kama nataka kutoa Mujaste lazima maandamano washikane. Lakini ati hizi mahesabu mnataka kupiga hapa ati sijui ende kivyake ende kivyake itaruka. Majamaa, 2022 Rao alishindwa kuingia kwa sababu ilifika mahali wakadharau Wetangula. Na Ruto alitushindia wapi? Sisi watu wa Azimio 200,000 votes ilitoka wapi? Pale Bungoma. Kama baba angekubali tu kwa maana kina Wetangula, sasa angekuwa kwa maeria kama number 1. We, iko hivi majamaa, wale watu mko mnataka nini? Huyu mnataka one term. Kama mtashikana, ai hesabu yenu mpige 2032. 2032 kama mtashikana. Juu jamaa pia mtakusara, huyu jamaa pia mtakumtoa, pia si ati ni mchache. Huyu jamaa pia si ati ni mchache. Bulanda. Majamaa, mimi ni Bulanda, siko hivi. Leo masaa mbaya, Sifuna atakuwa pale kwa Mbulu jo akibanja na Okwara. Na leo Sifuna mjamaa atakuja kuachilia mabomu, mabomu kiasi hii. Sifuna anataka kubanja. Anataka kuroroa leo, anataka kuchomea hii gava. Ai, mimi nakwambia ni Bulanda. Hiyo nayo. Leo lazima niikiche. Leo nataka niingie makeja mapema. Nikae tu macho zangu hivi kwa Mbulu. Nikukiche tu nichukue tu points. Mimi nakwambia ni Bulanda.
On Tuesday 9 p.m. Sifuna atakuwa Citizen. Stay locked hapo. Tumsikize. Share bana, share share. Sifuna atakuwa Citizen on Tuesday 9 usiku.
Ni aje wa Kenya. Ushaisikia an idea whose time has come? Yaani Baluya beromboratsa buli imboratsa khurabachira meneche chianje za chihuratsa. Waluya shikaneni hivyo. Support sisi ndio Sifuna. Politicians wanaleta pesa kwa ground kuwahonga, alafu nyi mnachukua hiyo pesa mnamwambia Sifuna, shika, tunakusupport kisiasa. Hiyo umoja ndio itafanya Wakenya wengine and other communities to come and support you. Mambo ya sijui Atwoli, who is Atwoli in this country? Kazi ni kuiba tu hapa kujaza matumbo, sijui kotu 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 nonsense. Who is Moses Wetangula? Who is Mudavadi? Who is Wycliffe Oparanya? Na hizi vitu zingine zinafikiriaga ati politics must run the way they are used to. Otherwise no. Bana biru khuchimirane khulalala enze nyanzanga makhuba kandola yaka Nyasaye abamete sana bwana khanitsaka kamekeyo, hmm? Nitsaka kamekeyo munyanzitsi sana pamoja.
I have a hypothetical question. Kama we ni mwanaume na unaona umefikisha muda wa kuoa, The most logical thing is unaenda kwa baba yako unamwambia, "Baba, nimepata msichana nataka kumuoa." Baba anakuuliza, "Uko na miaka ngapi?" Unamwambia 27. Anakuambia, "Mm-mm. Hapa kwetu sisi huwa tunaoa tukifika miaka 40 kuendelea. Lazima utafute kazi, ujenge nyumba, ujipange ndio uoe mwanamke." Na we ukiangalia mandugu za baba yako wenye walioa akifika miaka 40, hawa wanawake hawako, wote walienda. Hata baba yako pia, mama yako alienda, hayuko. So huu jamaa anakuambia ungoje, na yeye alingoja na hakuna kitu imetokea kwa hiyo kungoja. Na wewe uko na msichana ako tayari kuanzia na wewe chini, mpande juu polepole. Utamsikiliza baba yako ama utamwambia akupe the benefit of doubt? Ujaribu kikiumana, you'll have the time to change between now and when you are 40 so that you get the perfect woman. Kitu inasumbua kina Lusaka na Weta na Atwoli nao watu wengine wote ni kwamba walikuwa kwa relay. They were supposed to give Edwin Sifuna the baton to continue the race. Lakini wakati ilifika ya kumkabidhi ile kijiti ya relay amalizie mchezo, na wakaanza kudilidali. Oh, bado ni kijana mdogo, bado hajatengeneza pesa, bado wakaleta excuses mingi sana. Kitu hawakujua, yeye alikuwa ameshawasoma, akabeba kijiti yake alikuwa ameificha. So wakati anaona wana delay huku nyuma, ye alitoa his own baton na akatoka nayo mbio. So wakati bado anamwangalia huko, anaona tu anaendelea kwenda ako kumaliza relay. So their fight with Edwin Sifuna is not that he doesn't have money or anything. Shida yao ni kwamba aliwaacha na ile kijiti walikuwa wamekatalia, yeye akachukua yake akatoka nayo mbio, and he's doing great. So saa hii wanagusa nyumba inateleza, wanajaribu party, hakuna agenda. They are touching on anything to discredit Edwin Sifuna, but everything they touch is not working. Any attack on Edwin Sifuna is not yielding the much needed effect. Ndio sasa Wakenya wanaendelea kumiminika, kumwagika, watu aste aste, watu punde si punde, watu inshallah. People are coming in their numbers. And I want to thank the Kenyans in Trans Nzoia and Bungoma. Thank you guys for showing not just the leaders in Western Province, but the whole world that Sifuna ako na watu. And those crowds were not imported, they were organic. Kama hujaona rally ya Bungoma na Trans Nzoia, you will underestimate Edwin Sifuna. You will underestimate Linda Mwananchi. But if you saw those crowds and saw the hype, Bwana, watu walikuja segemnege, watu walikuja punde si punde, watu walikuja katika hali ya mshike. Hey, hizi methali bwana, heya,